Hiyo ni haki, mzee wa Ruwasa? Hiyo sio haki. Mtendaji wa kata yuko wapi? Nataka mtendaji wa kijiji, na yeye hayupo. Mtendaji wa kata hayupo, lakini pia na kesi za mtendaji wa kata. Nitamani awepo leo mheshimiwa diwani. Nimepata simu nyingi, malalamiko mengi na simu nyingi za wananchi wengine wakiwa mahabusu Burungwa, wengine wakiwa lock up Nyamilangano. Anawakamata wananchi, anawaweka lock up, anafanya mawasiliano na maaskari kwenda kuwatoza fedha wananchi wetu wa Iramba. Hili mimi siwezi kuficha. Limenikwaza, limeniumiza. Hastahili kuwa mtendaji wa kata ya Iramba. Hastahili. Ameshindwa kufanya kazi zilizomleta Iramba, ameshindwa kufanya kazi zilizoletwa hapa kumsaidia mheshimiwa diwani, kumsaidia mheshimiwa rais na kuwa mlinzi wa amani kwa wananchi wa Iramba. Badala yake amekuwa mtezaji wa wananchi wa Iramba na Igwamanoni. Hatuwezi kukubali. Watu wameoana, wana kesi nyingine juzi imenifuata, nimeenda nimepiga simu mpaka kwa RPC. Hawezi kuwasaidia wananchi. Mwananchi ameoa kwenye familia, wameoleana, yeye ameingilia kesi, yule aliyeoa amepelekwa polisi. Jamani, hii ni haki? Ameweka lock up siku mbili Burungwa, mtoto wa watu anahangaika. Amehamishwa pale, amewekwa Nyamilangano siku tatu mpaka nikaingilia kati. Hiyo ni haki kweli? Kwa kisingizio eti aliyeolewa ni mwanafunzi. Na bahati mbaya mimi, mna bahati mbaya kuwa na mbunge mimi ni wa kijijini muda wote. Nimefuatilia mpaka jina la mtoto wa shule aliyesababisha huyu kijana akamatwe, hasomi. Alishaacha shule toka mwaka 2002 kutoka Kisuke sekondari. Na namba yake ya shule ni 0060. Alishaacha shule. Halafu mtu akakamatwa ndani. Nikawaambia fedha za yule bwana zirudishwe. Na hatuwezi kuruhusu. Tunawaweka watendaji wa vijiji kumsaidia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na kuweka amani kwenye kijiji na kwenye vitongoji. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, bahati mbaya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, na wewe ni mwenyekiti, mtendaji wa kata ya Igwamanoni atafutiwe eneo jingine au apelekwe kwenye masijala akaanze kusoma magazeti. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Lazima tuwape ushirikiano wananchi. Lazima wananchi tuwasaidie. Lazima wananchi tuwaunge mkono, na lazima wananchi wanapokuja ofisini sio lazima wakakamatwe na mgambo. Mwananchi ana simu, ana mwenyekiti wake wa kitongoji, ana balozi wake, na kosa lake ni la kwanza. Cha kwanza huwa ni wito, barua ya wito. Mpelekee barua ya wito, unatakiwa ofisini kwa sababu 1, 2, 3. Kama barua haijampata, kuna mwenyekiti wake wa kitongoji, visimu kila mtu anavyo. Kazi yako mtendaji, ndio maana Mheshimiwa Rais anakulipa mshahara, piga simu. Mwenyekiti wa kitongoji au balozi, mwananchi wako fulani bin fulani kesho aripoti ofisini kwa sababu ya 1, 2, 3. Sasa hujampigia simu, hujampelekea barua ya wito, unashangaa tu migombo watatu, unaenda kumkamata. Halafu unamfikisha ofisini, unamwambia lipa kwanza ya mgambo. Yeye ulimuita kakataa, lipa wewe uliyetuma mgambo. Lipa wewe uliyetuma mgambo. Hatakiwi kutozwa mwananchi. Mwandikie barua ya wito. Aliyekataa kuja kwa barua ya wito ndo anaenda kukamatwa na nani? Sasa wewe unaenda kumkamata. Imekuwa ni mtaji. Mshahara unalipwa, hujaacha kulipwa kila mwezi, na unaomba ajira ya kwako, na ukaandika kwenye barua nitakuwa mtiifu, nitawatumikia wananchi. Halafu aliko mwenyekiti wa halmashauri, wananchi ndio walie tena. Ndugu yangu, hapana. Hili mjomba nimeliingilia kati, utanisamehe. Huyu akasome gazeti kidogo pale halmashauri. Na niwaombe watendaji wa vijiji mlioko kwenye vijiji vyote, jirekebisheni. Jirekebisheni. Hatuko kwenye muda wa kugombana na wananchi.